Duru za kuaminika za tuarifu kuwa mashambulizi hayo yalitekelezwa na takriban watu 200 waliovamia kijiji cha Kawapu wilayani Marakwet Mashariki na kutoweka na ng'ombe zaidi ya 100. Majeruhi wanaendelea kupata matibabu katika hospitali ya Maralal.
Tuna mbuzi, tuna ng'ombe, hatuna ngamia wala punda.
Nao mzozo wa familia ya Kirima leo ulichukua mwelekeo mpya pale zaidi ya watu 100 wanaodaiwa kukodishwa walipojaribu kuzua rabsha katikati mwa jiji. Ilibidi polisi kuingilia kati na kutumia vitoa machozi kuwatawanya, huku watu 6 wakitiwa mbaroni. Jamii ya Kirima imekumbwa na mvutano kwa takriban mwezi mmoja, huku wanayo wakikosa kuelewana kuhusu usimamizi wa mali ya bwenyenye huyo inayokisiwa kuwa ya thamani ya shilingi milioni 750.
We are very saddened at this turn of events. There were like about 100 people who were under instructions to come and storm the office under the pretext that their salaries have not been paid.
Kwingineko, tani 2.1 ya shehena ya pembe za ndovu zilinaswa katika uwanja wa ndege wa Jomo Kenyatta zikisafirishwa kuelekea mji mkuu wa Malaysia, Kuala Lumpur. Pembe hizi 317 na 3 za kifaru zilipatikana zikiwa katika masanduku 12 na kufunikiwa na maparachichi. Maafisa wa shirika la wanyamapori KWS wanasema kuwa pembe hizi zilikusanywa kwa muda mrefu ili kuzisafirisha kwa pamoja.
Zilikuwa zinapelekwa huko Malaysia kwa ndege ya Emirates, lakini tuliambiwa, tulijulisha habari kwamba hii pembe imechanganywa na avocado, na ukiona hapo iko avocado, na hizo pembe zilikuwa zinapelekwa Malaysia na watu wawili.
Watu wawili wametiwa mbaroni kufuatia kisa hicho. Taifa la Kenya lina zaidi ya ndovu 35,000 ambapo kila mwaka ndovu 200 huuawa na wawindaji haramu. Pembe hizi 300 ni kumaanisha kuwa zaidi ya maisha ya ndovu 150 yameweza kukatizwa na wachache walio na nia ya kujitajirisha bila kujali sekta ya utalii humu nchini. Mohamed Mahmud, Citizen.